Ingine. Hello, hello, good people. Habari ya asubuhi. Natumai nyinyi nyote mko wazima, mumeamka salama, Mungu amewalinda. Hata mimi pia nashukuru Mungu. Mungu ni mwema kila wakati, anaendelea kutulinda. Sasa watu wangu, mimi unajua nimejaribu kuangalia angalia vizuri. Bravo, Bravo. Kama kuna ile siku Bravo atakuwa nyani, achana na ile siku yenye Bravo alikuwa kama ile popo, ile mnyama yenye inasimama juu ya mti hivi, hata sijui mnamuitaje kwa lugha yenu yenye mnaweza elewa zaidi. Ile mwenye anasimama anasikilia mti hivi alafu ako na manini hivi na hana macho. Huyo mnyama sasa ndio Bravo alikuwa nyakati zile. Aliangiwa juu ya mti kama huyo mnyama mpaka karibu ajibubulie hapo juu ya mti. This time round, kama kuna ile siku atatoroka kama nyani ndani ya msitu, akimbia asiwahi patikana, apotelee kwa msitu, iko hapa karibuni. Manake huyu jamaa amecheza mpaka akacheza pabaya. Sasa mimi nashangaa ile kiburi yake alikuwa anaongea nayo jana, yaani anajijaza kiburi imejaa, anaongea ni kama yeye ndiye amesababisha kila kitu, ni kama yeye ndiye alibeba DCI Fred akampeleka mahali alikompeleka na akamwacha huko. Sasa ataenda kufanya nini? Manake for sure that man Bravo anaogopa sana DCI Fred, anaogopa sana DCI Fred, and that is why alikuwa anatoa vitisho. Kama ulikuwa unamwangalia tangu mapema, that man Bravo hakuwa na ile ushujaa ya kumface DCI Fred. That is something that was a reality. Bravo hakuwa na nguvu ya kumface DCI Fred. That is something we witnessed. Sasa hivi kwa sababu alikuwa ameona hizo vitu zenye zilitokelezea hapo nyuma, akaangalia akaona DCI Fred hayuko, na akawa ameona ile video yenye alisema heri mimi niende nyumbani kwa mamangu. Sasa akaonelea kile kitu atafanya ni kurusha vitisho on top of that, ili DCI Fred akishaona hizo vitisho aendelee kuenda kabisa, aogope, aone nikirudi kule nitakujiwa. Huyu jamaa amekuwa serious, nitakujiwa na mambo itakuwa ngumu. Little did he know that ndio sasa amechokoza nyuki, ndio amechokoza nyuki. Sasa ile kudungwa atadungwa. Sasa hivi DCI Fred is here, na ukimsikia vile anazungumza, ukimsikia ile uchungu ako nayo kwa sababu ya Bravo, OCS na Kibet, sahii najua mambo sahii iko salama kabisa. Sahii hata hakuna haja ya kumwambia DCI Fred, ukipata huyo mtu shoot to kill. Hata president mwenyewe alisema ukipata mtu mwenye anakaa hivi hivi, dunga miguu awe kiwete, akitoka hapo aende hospitali, akatoka hospitali aende kotini, asifu kotini ni hospitali. Akienda kotini ni kama ndiye anaenda sasa kusaidiwa, sijui anaenda kufanyika nini. That is how president said. So watu kama hawa Bravo, I'm very sure DCI Fred akienda kukutana na yeye this time round, na venye unamsikia kuna hasira, atamaliza kumaliza, atamaliza kumaliza, atatambaliza. And that is our happiness. Ndio turudi kule mahali nimekuambia the mission is not yet complete until Bravo is confirmed death. So watu wangu, this time round we are going to confirm that the mission is over. Mission imekuwa ngumu, mambo yamekuwa mengi hapa na pale, burukusani za up and down, mashida, matatizo. But yule Mungu ambaye tunamuomba amekuwa akitupigania, amekuwa akipigania Senior Dave kila wakati. Despite maadui kuongezeka, despite maadui kujiongeza nguvu, despite maadui kukuja wakiwa wanajigonga kifua, wakiamua kabisa wamempangia kumumaliza, lakini Mungu amemsaidia Senior Dave. And I know hata huyu Kibet na OCS venye wanakaa kukimbia kimbia hivi, yani wanakaa kusurura surura, yani ni kama wanasurulishwa na jambo. For sure ni kifo kinawatafuta. Ni kama they have turned the things down. Mission ikaanza fresh. But it is not going necessarily to start up fresh because we have the evidence. Hata akijaribu kung'ang'ana eti delete hizo video fanya nini, but the videos are there. Hata mashabiki wamezidownload sote, atajua hajui. Kama kuna ile siku ya nyani kufa, miti yote inatereza, hawezi akaipanda. It is time round mahali tumefika. Starting from Bravo. Bravo atakuwa kama nyani, atakimbizwa msituni, atajaribu kuhepa na kujificha msituni, lakini wapi, atapatikana tu. Maana kumbuka hata last time mimi niliwaambia Bravo ni mwoga. Bravo anaogopa DCI Fred. That is why hata ukiangalia consecutively ile yenye DCI Fred, yani Bravo amemfuata DCI Fred ili amfikie amwangamize. There is no time. There is no time ambayo Bravo alifuata DCI Fred. Hakuna. Ile ni DCI Fred alimfuata Bravo mpaka akamfikia. Sasa walienda kwa msitu, hata wakati walienda Malindi wakakuja kumfuata mpaka wakamuita, njoo baba yako yuko hapa. Wakamtrick mpaka akaleta babake Senior Dave. Walimtrick ndiye akakuja. So sio Bravo alikuwa amefuata kutafuta DCI Fred. Maana ni mwoga, hata yeye anajua DCI Fred ni moto wa kuotea mbali. This time round naona akiishi kwa msitu. Naona kutokelezea kwa msitu. Atageuka kuwa nyani huko. Mtaniambia tu, si tuko hapa. Atageuka kuwa nyani na DCI Fred atatafuta hiyo nyani mpaka aimalize. Na akishaimaliza, it will be our happiness. Watu wangu, Mungu awabariki. Muwe na wakati mwema, tuendelee kuombea DCI Fred. Anapokabiliana na huyu nyani amumalize. Na muwe na wakati mwema.